Shukuru sana ndugu katibu kwa kunisikiliza hoja ambayo nilikuja nayo asubuhi ya leo, na nashukuru kwa utaratibu ambao umenielekeza kwa mujibu wa taratibu zetu za chama. Kwa hiyo makatazo yote ambayo umeyasema mimi nitayazingatia.
Jinsia, ninafurahi kuona kwamba kuna mwanamke ameweza kujitokeza kati ya wanaume 100 ambao wapo nyuma yake. Kwa hivyo tunaamini kwamba wanawake tunaweza kwa namna moja ama nyingine.
Kuna michezo ndio kama Tulia Cup, ngazi ya kata, ngazi ya mkoa, amesaidia michezo. Kwa hiyo tulikuwa tunamhitaji sana, anachukua wapi form. Kwa hiyo tuligawana. Wenzangu walienda Rungwe, mimi niliwahi asubuhi Mbeya mjini. Kwa hiyo naenda kuambia washikaji kwamba mama ameshachukua form tayari, tuko naye pamoja, tuko kuanzia mwanzo mpaka tunavyomaliza. Tunasema bila kuchoka, huu moto hauwezi kwa wanangu kuanzia Uyole mpaka Iyunga tuko salama stand kote, tuko na Dr. Tulia Mwansasu.
Shujaa mwenzetu hela za kuchukulia fomu. Na leo tulifika pale ofisini saa 2 kamili kuhakikisha mwanamke shujaa mwenzetu amechukua fomu kama tulivyomwagiza. Huyu ni mwanamke shujaa, amefanya mambo ya kishujaa zaidi.
Aya. Mimi naitwa Tulia Ackson. Leo nimekuja hapa kwenye ofisi za CCM mapema kabisa asubuhi. Kuja kwa sababu mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kutafuta wagombea kwenye nafasi za ubunge na udiwani zinaanza leo, na mimi nimewahi kabisa mapema ili niweze kuja kuchukua fomu kwa utaratibu wa ndani ya chama chetu. Nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge ndani ya CCM. CCM ikishapitisha sasa ndio nitasema nagombea ubunge kwa ngazi hiyo. Kwa hiyo siku ya leo nilikuja hapa kwa ajili ya kuchukua fomu na nashukuru ofisi imenipokea, nimemkuta katibu, nimeshachukua fomu na sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kuzijaza, alafu nizirejeshe, alafu mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi utaendelea. Kwa hiyo siku ya leo nilikuja kwa ajili ya kuchukua fomu na nimshukuru mume wangu nimekuja naye leo. Maana kuna nimekuja naye, lakini sasa kama mnavyoona kwa sababu tumewahi ni asubuhi sana, kwa hiyo watoto wamebaki nyumbani. Labda na yeye azungumze kidogo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa James Mwenyekule na huyu ni mke wangu anaitwa Tulia. Kwa hiyo namtambulisha rasmi hivyo kwamba huyu ndio mke wangu. Na ni washukuru watu wa Mbeya kwa kumpokea kama mtoto wenu na kuendelea kumlea. Nataka nijibu swali moja tu ambalo watu walikuwa wanauliza kwamba mbona hatumuoni? Nilikuwepo, wale ambao walikuwa wanakuja nyumbani walikuwa wananikuta. Lakini leo nimekuja hapa kwa sababu ndio wakati mwafaka ndani kwa utaratibu wa chama chetu kuja kutokea public na kueleza nia ambayo mke wangu anayo ndani ya moyo wake.